Wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi ya kivita nchini Ukraine, Waafrika wanaotaka kuondoka nchini humo wamedai kukumbana na ubaguzi dhidi yao unaofanywa na wanajeshi wa Ukraine na maafisa waliopo mipakani. Mwanafunzi mmoja raia wa Ghana anayesomea udaktari nchini humo amelieleza shirika la habari la CNN kuwa yeye pamoja na Waafrika wengine walishushwa kutoka katika basi waliloabiri katika kituo cha ukaguzi kilichopo katika mpaka wa Ukraine na Poland. Anasema waliambiwa wasimame pembeni wakati basi hilo likiondoka likiwa na raia wa Ukraine pekee. Anasema mabasi zaidi ya 10 yalikuja, tukawa tunaangalia wote wakiondoka. Tulidhani baada ya kuwachukua raia wa Ukraine watatuchukua na sisi, lakini walituambia hakuna mabasi mengine, hivyo tutembee. Mwili wangu ulikufa ganzi kutokana na baridi kali na hatujalala kwa siku 4 sasa. Raia wa Ukraine wamekuwa wakipewa kipaumbele kuliko Waafrika. Hatutaki kujua kwa nini, tunajua sababu. Ninataka tu kurudi nyumbani. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, Umoja wa Afrika umetoa tamko la kupinga unyanyasaji dhidi ya Waafrika wanaojaribu kuondoka Ukraine na kuelekea katika nchi jirani. Katika taarifa hiyo imesema Waafrika wakitengwa kutakuwa na ubaguzi wa rangi na ukiukwaji wa sheria za kimataifa na kuwa watu wote wana haki sawa ya kuvuka mipaka ya kimataifa kutokana na migogoro bila kujali utaifa wao au utambulisho wa rangi. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine juma lililopita, Waafrika na watu wengine mbalimbali wameripoti kutendewa vibaya na maafisa wa mpaka wa Ukraine, huku baadhi ya wakidai kuwa walizuiliwa kupanda treni na mabasi yanayotoka mijini wakishambuliwa au waliambiwa tu wasubiri kwenye maeneo ya mpakani, huku wengine wakiruhusiwa. Wanafunzi wengine wa Kiafrika wameripoti kuzuiwa kuingia hotelini na kulala barabarani.